Upande wa Masuni wao wanasema kuna hizi faida ambazo zimetajwa za afya na usalama wa mwili unakamilishwa na zile sita wanavyosema, lakini kwetu sikuona kwa kuwa wameleta hii falsafa ni kwa nini ya sita, kwa sababu kwetu pia sita ipo. Wanasema maulama wetu wale wanaotaka kufunga sita ipo, lakini si baada ya Idi, kwa sababu wao wakimaliza tu Idi ya kwanza wanaanza sita. Sisi tunaambiwa kwa kuwa Idi ni siku tatu, kwa hiyo kula zile siku tatu, kisha baada ya hapo funga sita. Lakini falsafa yake kwetu ni kwa nini iwepo, sijawahi kuona kwa upande wetu. Ama kwa upande wao wanasema inakamilisha ile salama, kwa sababu huku umefunga siku 30 au 26 ukizikamilisha. Na walijaribu kutaja kuna baadhi ya vitu fulani sijui katika mwili wa mwanadamu, ikiwa itakuwa umekamilisha na hizi sita, vile vitu vinakamilika ndani ya mwili. Katika upande wa ndugu zetu, kama nilivyosema, upande wetu sijaona falsafa ya nini. Unajua sisi kama nilivyosema, upande wetu mara nyingi hata ikiwa tutajaribu kufanya hizi tahlili za kisiasa au falsafa ya mambo fulani, huwa tunasema ni hikma ya jambo fulani, sio ila ya jambo fulani. Kwa sababu kwetu mara nyingi tukisema ila ya jambo, mfano hii imefaradhishwa ni kwa sababu ya hii, hatuwezi kusema hivyo mpaka tuwe na dalili. Sasa yale mengine ikiwa mtu atajaribu kuyakusanya hapa na pale, yeye atakwambia ni hikma yake, sio ila yake wala sio sababu yake. Lakini upande wa ndugu zetu katika haya mambo ya makasidu sharia, wao wanazivutafuta na wanaziweka na wanasema ni ila itakuwa ni hii. Sasa sisi ndo tunasema sisi tunafanya tanqih katika kuzitafuta mahali ambapo zipo, tunazitoa tu na kuzisafisha safisha, tunasema ni hizi. Ikiwa hakuna hatuzitoi kwa nguvu. Lakini sasa wao hawafanyi tanqih, wao wanafanya takhrij, yani wanazitoa hata ikiwa hazipo watazilazimisha, ni kama kukamua. Ndio zile wanasema wao wanatumia takhrijul manat, sisi tunatumia tanqihul manat, ambapo wao sana pia hata ukikuta katika mambo ya makasidu sharia, yani malengo, kwa nini imewekwa hii, kwa nini hii imewekwa hii, kwa nini imefadharishwa hii, kwa nini hii imeharamishwa, utapata wameandika vitabu vingi sana makasidu sharia. Kwetu ni wachache walioandika, na baadhi walioandika kama kina Said Muhammad Ali Iyazi wameandika, lakini si maraja, ni mafakihi ambao pengine wanaweza wakawa ni mujtahidina, lakini hawajatangaza ijtihadi. Wamejaribu kuzitoatoa na kujaribu kuleta hizi falsafa, lakini ila kamili pia hawawezi kukuletea. Kwa hiyo mimi sijawahi kuona upande wetu kwa kuwa ila au sababu kamili ya kuwa kwa nini tufunge sita, sijaiona. Na kulingana na hiyo tafsiri yako hakuna tatizo, kwa sababu sisi tunasema sunna ni nini, na wao wenyewe pia wanakubali sunna. Wao wanasema ni qaul wa fi'l wa taqrir, yani ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa ali, ni matendo ya Mtume sallallahu alaihi wa ali, au ni matendo ya sahaba ambaye amefanya jambo mbele ya Mtume na Mtume akanyamaza. Tafsiri yao, ijapokuwa baadhi ya maulama wetu kama kina Shahidu Sadri wamefinya zaidi, wasema la, kile kitendo kinachofanyika mbele ya yule maasum iwe ana uwezo kweli wa kukikataza, lakini mara nyingine kunafanyika hana uwezo wa kukikataza, hatuwezi tukasema pia ni inaingia katika sunna, la, kwa sababu mara nyingine yuko katika hali ambayo hawezi kukataza, kama baadhi ya maimamu walivyopata yale mazingira. Lakini wengi upande wao la, wamesema ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi na vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wa alihi na vitendo vinavyofanywa na sahaba na Mtume sallallahu alaihi wa alihi akanyamaza. Sasa kulingana na tafsiri hii, Mtume sallallahu alaihi wa alihi alizungumza kwa maneno kwa kuwapenda ahlubeiti zake, na hadithi chungu mzima, na baadhi ya aya zikishuka pia zile Mtume sallallahu alaihi wa alihi, wengine anasema miezi 6 alikienda akigonga swala ya ahla baiti Nabii sallallahu alaihi wa alihi. Sasa utakuta hizi mara kadhaa Mtume amethibitisha kwa maneno, amethibitisha kwa vitendo, na kuna watu walikiwapenda ahlul baiti hususan al-Imam Ali na al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Hussein, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikithibitisha.
Kuna hadithu dari, sijui kuna nini zile la yuhibbuka illa mu'min, mpaka kuna baadhi ya ahadithi zinasema kwa kuwa ilikuwa tukitaka kujua mtoto wa halali au wa haramu tunaangalia yule mtoto anampenda Imam Ali au anamchukia. Kuna shahidi mmoja aliuliwa wakati wa utawala wa Mursi Masri, anaitwa Sheikh Hassan Shahata. Huyu alikuwa ni msuni na ni imamu na alipewa uongozi katika moja ya kambi za kijeshi, alikifundisha kule, lakini mwisho alipoanza kusoma madhhab ya Ahlul Bait alayhimus salam akawa Mshia, na ashawahi kwenda kutembea Irani, lakini alikuwa ni mtu mutashaddid, yeye hana mambo ya mujamala, yani kuficha ficha vitu, hapana. Na kuna siku alikuwa akitoa khutba moja, msikiti umejaa. Sasa sijui ni Masri kwa sababu nilikisikia lahja ya Kimasri au alikuwa yuko Iraki, lakini mkijaribu ku Google muangalie, aliuliwa vibaya sana. Mawahabi wakati wa Mursi walipata nguvu, wakaenda wakamuua vibaya sana, walimburuza barabarani na wamemfunga kamba, yani alikufa kifo na mwenyewe alikuwa asema kwa mimi ninatarajia inshallah nitapewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi katika haudh. Kuna maneno yake mazuri alikuwa yuwasema, asema kuna rafiki yangu Muwahabi nilikijadiliana naye mara nyingi kuhusu Imam Ali salamullahi alayhi. Asema alikuwa ni mtu yani ashindana, hampendi Imam Ali, yeye mpaka kiwasifu kina Muawiya na nini. Asema mpaka kuna siku mimi nikamwambia wewe nenda ukaiangalie nasaba yako. Wazi yazungumza kwenye mimbar. Asema mimi nikamwacha siku ya pili ya tatu, nakuta mtu amesimama mlangoni, nikifika yuwa nipiga na nini? Amwambia wewe ndo umesababisha, sijui mimi siku zote ninajua huu ni babangu, kumbe si babangu na nini. Akiingia ndani, kumbe pia mamake yule mtoto yuko ataka kujua wewe ulijua vipi kwa sisi mimi nimemzaa kinyume na sheria. Sasa yule mtoto alikuwa hajui. Sasa ndio ile ile la yuhibbuka illa mu'min wala yubghiduka illa munafiq. Anasema kwa kuwa mtu ukimwona ana bughdhi na Imam Ali hampendi, basi aende akahakikishe nasaba yake ni ya kweli au ni mtoto wa haramu. Na asema ilithibiti kwa yule mtoto ni wa haramu, si mimi, ni Sheikh Hassan Shahata, na alizungumza kwenye mimbari. Kwa hiyo tukirudi kuangalia, ndo nasema hizi zote zimethibiti zote kwa maneno ya Mtume, kwa vitendo vya Mtume na kwa vitendo ya baadhi ya maswahaba. Hata wale maswahaba waliokuja kunini, wengine pia walimpa pongezi Imam Ali kwa kuwa wewe umekuwa khalifa wetu au kiongozi wetu au umekuwa mtawala wetu baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hiyo ikiwa tutaikubali hii tafsiri, hakuna tatizo. Wa sunnati ni lazima tushikamane na pale pale aliposema kwa Ahlul Bait ndio watakapo ndio walio wanaoziongoza hizi sunna, kwa sababu tunapoambiwa Qur'ani kama Imam Ali salamullahi alayhi wakati wa Siffin walipoinua ile misahafu alisema nini? Alisema ana alquranu natiq, mimi ndio Qur'an natiq. Kwa maana wao hawawezi kuepukana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa kitabu cha Mwenyezi Mungu kama alivyosema Sheikh Ibn Taymiyyah, kwa sababu hofu yao kwa kuwa alhaqu yaduru ma'ahum, haki iko na wao taimu zote. Akiambiwa Abu Dharr kwa kuwa ukiwaona watu wote wamekwenda huku, Ali yuko njia nyingine, basi chukua njia ya Ali. Haya yote inathibitisha kwa kuwa wao ndio wako sawa na wao ndio wenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi, ndio Mtume akatuachia. Lakini sasa wao wanaposema sunna hawakusudii hivyo. Wao wanaposema sunna ni sunna za Mtume na sunna za maswahaba. Kwa hiyo wanataka kusema ndio ile alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidina, wenyewe wanataka kuithibitisha hiyo kwa sababu wanajua ndio ile wakawa wanaikimbia Sheikh Ibn Taymiyyah, ni kwa sababu ukisema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin ni lazima kushikamana na hawa makhalifa watatu ambao wao wanasema kwa ni bora kumliko al-Imam Ali salamullahi alayhi. Na ndipo ukirudi hata kuna baadhi ya wasomi wa Kisunni wao utakuta wamempokonya Imam Ali zile fadhila zote. Imam Ali akiambiwa ndo upanga wa Mwenyezi Mungu amepewa mwingine, Imam Ali ndo nuru mbili amepewa wengine, Imam Ali ndo Siddiqul Akbar amepewa wengine. Sasa utakuta zote ni kwa sababu wanataka kuthibitisha kwa hawa wengine ni bora kuliko Imam Ali.
Kwa sababu wao wanataka kuzifasiri sunna tofauti na vile tunavyofasiri. Lakini ikiwa tutafasiri hivi basi ni sawa, kwa sababu sunna ni hizo hizo, ni mapenzi ya Ahlul Bait na kushikamana na Ahlul Bait kwa vitendo. Wanatusingizia na ndio wanasema, wanawasema watu wa tariqa wao wamechukua kutoka kwa Mashia. Lakini ni kweli si kweli, Allahu aalam. Kwa sababu nilipokuwa live pia siku moja niliwahi kujibu, kwa sababu iwe ni matari, ni magitaa, sijui ni nini. Kuna baadhi ya maulama wetu wanasema, wajua, turudi nyuma zaidi kuanzia biashara inayofanywa, kwa sababu kuna biashara wanakwambia suhtun ni haramu, kwa sababu ni lazima kuwe na thaman wal muthman, chenye kununuliwa na chenye kununua. Lakini sasa ikiwa chenye kununuliwa ni kitu ambacho hakiingii thamani, hapa itakuwa ni biashara ya upande mmoja, si pande mbili. Sheria imekataa. Ni kama mimi ikiwa nataka kununua pombe au nataka kununua nguruwe. Nguruwe si kitu cha kununulika ndani ya Uislamu, au pombe. Kwa hiyo itakuwa ninatoa thamani bila ya kupata kitu ambacho kinastahiki kutolewa thamani katika sheria. Kwa hiyo hapa wamekataza, wasema ni lazima kuwe na mubadala, kubadilishana pande mbili baina ya thamani na ile chenye kutolewa thamani. Sasa tukirudi huku pia katika ala za muziki zote, kuna baadhi ya maulama wanakwambia asili pia iko hapa, kwa sababu ni haramu hizi ala za muziki. Asili unaponunua pia itaingia hapa hapa, umetoa thamani bila ya kitu chenye kukichukua kutokana na ile thamani yako. Kwa hiyo utakuwa umetoa, yule aliyechukua ile thamani amekula haramu, kwa sababu hakukupa kitu kinachostahiki, kwa sababu umechukua kitu ni kama umechukua pombe. Kwa hiyo baadhi ya maulama wetu misimamo yao ni hiyo, lakini baadhi wanasema la, hakuna tatizo ikiwa kutakuwa hakuna miziki ambayo itakuwa inafanana na ahlul au watu waovu, watu wa fiski na watu wachafu. Ikiwa ni miziki ile, kuna baadhi ya sauti zinamkumbusha mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinamkumbusha mtu katika sifa za Mtume sallallahu alaihi wa ali, sifa za Ahlul Bait. Hata kuna baadhi ya nini fulani, hata utapata maneno yakiwa mazuri yakiwekwa ile sauti fulani, utakuta mara nyingine inakuja hata moyo ukiwa mgumu, mara nyingine mpaka utahisi mwili unasisimka, kwa sababu sasa. Kwa hiyo wanasema kama hizi hazina shida, muhimu zisifanane na nini, yani ile miziki ya watu waovu, watu wa fiski wenyewe wanavyosema baadhi. Kwa hiyo kwa baadhi hakuna shida katika kupiga matwari ikiwa yatakuwa ni maneno mazuri, si maneno ya kejeli, si maneno ya matusi, ni maneno mazuri ya kumsifu Mtume, kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hapo baadhi ya maulama wanasema hakuna shida, ijapokuwa kuna tatizo pia ambapo tofauti na sauti, kwa sababu sauti ndo wanaita muzika. Yani hata katika Qur'ani tunaambiwa pia someni kwa sauti nzuri, sauti ya kuvutia, sauti ya huzuni mukifika kwenye aya zenye huzuni, sauti ya furaha mukifika kwenye aya zenye furaha. Kwa hiyo wanasema hakuna shida, yani wote wanakubaliana. Ndipo wanasema hata hii pia sauti muzika yenyewe ikiwa itakuwa ni kwa ulingana zile sauti ambazo zinatumiwa na watu waovu, pia wengine wameharamisha. Ikiwa kusoma Qur'ani kutumia sauti za watu waovu pia wameharamisha, hata ikiwa ni kuadhini. Lakini ikiwa ni kuadhini kwa sauti mzuri, kusoma Qur'ani kwa sauti mzuri, sauti zisizokuwa za waovu hatukukatazwa. Lakini sasa katika hizi hizi kuingia hizi ala za mziki aina yoyote, wengi wetu wanasema ni katika magwaridi ya kijeshi inafaa, kama kupiga ngoma zile. Lakini kuna wengine pia ikiwa itakuwa ni maneno mazuri, hata ikiingia hizi ala za mziki, iwe ni matari ni nini, hakuna tatizo. Lakini ni wachache wanaosema hivyo, aktharia wanaharamisha. Kwa sababu mara nyingine pia hata utakuta maneno ni mazuri, lakini siku hizi pia kidogo zimeanza kutoka timing, utakuta hata wasichana pia wamejipanga wenyewe, wanajirusharusha na nini. Hasa mara nyingi zile pia mara nyingine zina, kama kuna miziki kama Tanzania, mpaka yule mufti wa Dar es Salaam aliyepita Dr. Alhadi yule akaharamisha, wenyewe wanaita miziki moto. Ni maulidi, lakini maulidi wanawake kwa wanaume wanaingia, na mara nyingine wanafanya vitu ambavyo yani haina tofauti na nini ile miziki ya kawaida katika ma night club, yani ukiona yani hata mara nyingine hata wanashinda zile yani Sasa kwa hiyo zile akazikataza kule, na huku kwetu ilikuwa hakuna mambo ya wasichana kujipanga safu wakijirusharusha na kujisunza. Naona zimetoka kule pia huku kidogo zimeanzaanza. Sasa ikiwa itakuwa yameingia mambo ya kama hayo, hapa itakuwa kuna tatizo, lakini si asili ya lile. Ikiwa yale maneno ni mazuri na nini, hakuna shida kwa baadhi ya mtazamo.